Asante.
Huyu ni yule amewekwa ndani juzi.
Your Excellency, Your Excellency, People's Deputy President, Riggy G, the clergy, washirika wote ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye alikuwa na kibishwa juzi. Hata saa hii nikiwa hapa, Your Excellency, nakaa nikiangalia Subaru kama zinakuja, sababu mimi ndiyo target kwa wakati huu, na sababu ni kwamba nimesimama na Riggy G, na mimi kwa Riggy G sitoki, na mimi sio mtu wa kuuziwa uoga. Wamejaribu kunikasifu, wamejaribu kunikimbisha, lakini bado mimi niko gangari. Mimi nashikilia Riggy G sababu huyu jamaa alitudanganya. Kuna siku ya kwanza Riggy G, mkikumbuka wajumbe ambao mko hapa, tulienda pale Nyeri. Jamaa usiku wa manane akatuma ujumbe akasema, kesho ni siku ya Jumapili, kila mmoja awe na physical Bible. Sisi kama wajumbe tukabeba Biblia za room, Biblia ambazo huwa hazisomeki, tukazibeba za kupigwa picha nazo. Your Excellency, nikajua huyu jamaa ni wa kujificha kanisani, kwa hivyo yafaa atimuliwe, aondolewe pia kwa serikali. Sisi tutengeneze serikali mzuri ambayo itamheshimu Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki.